Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Rashid Ali Juma amewaahidi wasanii wa zamani katika tasnia ya sanaa, ikiwa yeye ni waziri husika, kuwa atawalinda na kuwajali kwa kuthamini michango yao walioitoa katika taifa hili. Akizungumza na msanii mkongwe nyumbani kwake Mbweni, ambaye ni mtaalamu wa kupiga chombo cha muziki kiitwacho bezi katika vikundi vya taarabu asili ya Zanzibar, ndugu Abdallah Suleiman, Mheshimiwa Waziri amesema serikali kupitia wizara yake itaendelea kuwathamini watu ambao kwa kiasi kikubwa wamelisaidia taifa hili kupitia fani yao ya muziki.
Serikali inawajali sana wale watu wetu ambao wamechangia taifa kwa njia moja au nyingine.
Sawa sawa.
Ni wazi kwamba taifa letu linachangiwa katika tasnia nyingi sana, sekta nyingi sana.
Barabara.
Lakini huko nyuma mie mmoja mwenyewe nilikuwa nasikitika sana kwamba tunapenda wasanii, tunapenda nyimbo, tunapenda ngoma, lakini ikifika wakati wale wanayofanya yale wanakuwa wakati wanapokuwa wamestahafu na nini, wanastahafu mpaka zile raha na traditional.
Naibu Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Chumkombo pia amewaomba wasanii ambao kwa sasa wamepatwa na maradhi hawawezi tena kufanya sanaa wajihisi kwamba serikali ipo pamoja nao na kamwe haitoacha mkono.
Sisi kama wizara ni watu ambao mmechangia kwa njia moja ama nyingine katika taifa hili, na tunakuahisheni kwamba tutakuwa pamoja na nyinyi na tutawajali. Msijione kwamba labda serikali imewasahau. Hili Mheshimiwa Rais pia katika hotuba yake kalitilia mkazo katika kudumisha huu utamaduni wetu.
Ndugu Abdallah Suleiman ambaye kwa sasa anaumwa na hawezi tena shughuli za sanaa amewasisitiza vijana ambao wamejiingiza katika tasnia ya sanaa na utamaduni kuitendea haki tasnia hiyo na kuacha tamaa ya maslahi mbele.
Wakati huo bwana mpaka tunalo
Wewe unayo ile pale ndani ya Ikhwan Safa ulivyoingia.
bwana saba, na hapo tulikuwa tukifanya mambo kwa pleasure, sio kwamba kuna takiwa kuna senti na nini, kwa ni hobby,
Interest wasemaji watu wa siku hizi eh.
interest basi kabisa, interest kabisa. Na hiyo Ikhwan Safa kwa hivi sasa ndo mama wa mambo yote ya mambo hizo kina culture, yani zote zimekuja baada ya Ikhwan Safa.
Nikiripoti kutoka Mbweni, mimi Mgeni Ali wa ZBC.